Sasa katika kuwapa pole hiyo, mnaelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya Dar City. Unawaambia nini mashabiki?
Yes, kuelekea mchezo wetu wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Dar City Jumapili hii, niwaambie tu kwamba mchezo huu tunautumia kama refreshment, kama kurefresh hivi. Kwa wale ambao wanatumia kompyuta wanafahamu ikiwa nzito hivi kuna muda una refresh ama una restart. Kwa hiyo tunakwenda kujirestart ama kurefresh kupitia mchezo huu dhidi ya Dar City, na insha Allah tunataraji kupata ushindi ili kurejesha tabasamu kidogo kwa mashabiki wetu, na baada ya hapo tarejea kwenye vita yetu ya ligi kuu ya NBC.
Ahmed, nguvu ya kusema mnatarajia kupata ushindi inatoka wapi wakati katika mechi tatu zilizopita mmeambulia pointi moja tu?
Ndio mpira huo, lakini hawa ni Dar City, ni timu ndogo of course. Kwenye mpira ama kwenye mashindano ya knockout huwa kuna maajabu yake yanatokea, na Simba ameshawahi kutukuta, tuliwahi kutolewa na Transit Camp, tuliwahi kutolewa na Mashujaa. Kwa hiyo tunafahamu maajabu yapo kwenye mpira, lakini this time around tumejipanga madhubuti, tumehakikisha kwamba maajabu hayo hayatokei kwa upande wetu, na ndio maana nasema tuna uhakika kwa asilimia kubwa zaidi naenda kushinda mchezo wa Jumapili. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, azma yetu itimie.
Msemaji wale wa Dar City leo kuna kitu kimoja alikuwa akiongea, anasema Simba sasa hivi kama bata na atakuja kupiga kwenye mshono.
Ndio kawaida, ukipoteza michezo anayekufuatia anakuchukulia poa. Kwa hiyo tusubiri dakika 90 zitaamua, Simba ni bata ama bata ni Simba.